Ndio mimi nikuwe rais. Si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu?
So acha niwaambie, Must Go leo alikuwa Nyeri. Alikuwa Nyeri. Akaambia watu wa Nyeri hawezi achana nao juu hao ndio walimpatia kura, haezi toka huko ende atafute kura za watu wapumbavu.
Hii ni maajabu.
Game over.
Siwezi wacha kura ya watu ya Nyeri nikatafute kura ya wapumbavu. Jothurwa umo wapumbavu.
Jothurwa untie. Jothurwa umo.
Sindwe.
Si kama ni last week but one. Alikuwa Western huko akichoma samaki, akaongea mpaka Kijaluo.
Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man.
Sasa hiyo ni ujinga. Nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu?
Kutuambia mimi naweza achana na kura za Wakikuyu niende nikatafute za wapumbavu. Mumeitwa wapumbavu.
Hakuna. Mtu amekuita mpumbavu ndio afurahishe mtu mwingine, alafu unataka kumpatia kura ndio ufanye mwenye ame sijui kama mna get though.
Tumieni akili bwana. Ama namna gani?
Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa untie. Jothurwa umo.
Nyinyi watu wa Nyeri, si nyinyi ndio mlinipigia kura nikakuwa rais? Sasa mnafikiri naweza waacha nyinyi niende nitafute wapumbavu? End of quote.
Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Alafu wase, acheni niwasaidie kuchambua kitu. Amri jeshi akiwa Nyeri. Ulisikia kitanja Singapore? Hapana, hakutaja Singapore hata kidogo. So hiyo ni narrative ya wapi? Kwa wapumbavu. If you know, you know.
So masimp, endeleeni kusimp. You feel so entitled. Nawaambiaga hapa kila siku. Nyinyi msimp kabisa, lakini mjue by the end of the day bwana atarudi kwa mke wake. Wewe concubine utawekwa kando. Wewe mpango wa kando utawekwa kando.
Rules. Sisi kama watu wa Mount Kenya tutasympathize na wewe turudi kwa government. Oh. Our divorce was messy. Messy enough to an extent that hatuwezi, hatutaki, haitawahi. Never again. You messed with us. Sisi tunachukia betrayal and that's exactly what you did best after tulikupa kura zetu. Now, pelekaneni, wewe ukilewa baba, unatusi watoto yako.
Hakuna
watu wa pumbavu.
Omosh wana ameona hii.
2027 nilisema hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende.
Unipigia kura.
Sindwe.
Ukikuja tunakupea bure bila kondo.
Na sio tafadhali.
Hakuna.
Tumieni akili bwana. Ama namna gani?
Toka. Na utoke mbio. Na kama unatoka tutakupiga viboko kwa matako yako. Toka uende.
Wapumbavu. Ai, inaumiza roho, si ndio? Haro watu ya Nyanza. Watu ya Jothurwa, haro, haro, haro.
Jothurwa untie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Finally niambie watu ya Western. Because mimi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey. Eh?
I can't accept that.
This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa amekuja kwenu, musangarere.
Hey!
Mwivalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. Eh? Hiyo yote ni utapeli. All those things he's promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuenda uongo ya housing. Washirika wakaamka wakamwambia, "Hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western." Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa, "Hatutaki uongo." Kwetu amejulikana na ndio humuone huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe, msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si muko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale Wamunyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. Na kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also, the choice he was giving us was also not acceptable. So, pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale, wana watu hawa, naeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda. Eh? Nakaa pale na mapasta, nawaeleza, nawaeleza, wanachukua Biblia, wanatoka wanaenda. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, endeni unite the Mulembe Nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. People are asking, wewe, wananiambia, "Wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa." Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula. Na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni. So we shall be selfless as a team. We shall be selfless. And let us not approach this election with a predetermined mindset that lazima ikuwe ni mimi ama ni mimi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha? So, and I want to, as I sit down, I want to ask our Gen Zs, please, you are doing a very good job, our sons and daughters.
On the social media, keeping this guy in check. Continue. But that is not enough. You must take IDs and register as voters. Because the final transformation of this country will happen on the ballot box, not on the smartphone. The smartphone will create the awareness and create the necessary mood and mobilize people. But the actual transformation of getting the right leadership will happen on the ballot. So we want to ask the Gen Zs and the millennials, please take IDs, register as voters, and continue what you are doing on the smartphone.